Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Kaka wa TunduLissu aibua moto mkali, ataja hadharani majina ya mashahidi wa kesi ya uhaini dhidi ya TunduLissu. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii upande wa kulia kabla ni kupasha taarifa hizi zaidi. Mazingira ya kisiasa na kisheria nchini Tanzania kwa mara nyingine yametiwa doa, huku kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani TunduLissu ikiendelea kuzua mjadala wa kitaifa. Kesi hiyo inayoonekana na wengi kuwa moja ya kesi zenye matokeo makubwa na hatari katika historia ya hivi karibuni ya Tanzania inazua maswali tata kuhusu sheria, utawala na mustakabali wa ushindani wa kisiasa humo nchini. Katika maelezo yake mbele ya mahakama hiyo, wakili wa utetezi Mughwai alieleza uzito wa mashtaka yanayomkabili TunduLissu akiwa kama kaka yake. Alisisitiza kuwa uhaini si kesi ya kawaida inayogonga kiini cha usalama wa taifa katika hali ya kisiasa. Kwa mujibu wa wakili huyo ambaye pia ni kakake TunduLissu, madhumuni ya kesi ya upande wa mashtaka ni kujaribu kuthibitisha kuwa TunduLissu alijihusisha na vitendo vinavyotishia utulivu wa usalama wa serikali na taifa. Ili kuthibitisha madai hayo, alisisitiza sheria inataka afisi za juu zaidi za ardhi zihusishwe katika kutoa ushahidi. Katika hoja yake hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais au waziri mkuu angetakiwa kufika kama mashahidi katika kesi hiyo ya TunduLissu, ikizingatiwa kwamba shitaka la uhaini linahusiana moja kwa moja na vitendo vinavyodaiwa kutaka kuhatarisha au kutishia ofisi hizo. Bila ushuhuda wao, alidokeza inakuwa vigumu kuweka kizingiti cha kisheria kinachohitajika kuendeleza shutuma nzito kama hiyo. Mughwai alizidi kuikumbusha mahakama na umma kuwa uhaini ni moja ya makosa makubwa zaidi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Alifuatilia mizizi ya kosa hilo hadi mwaka wa 1970 wakati bunge lilipopitisha sheria ya uhaini. Wakati bunge lilipopitisha sheria ya uhaini kama sehemu ya kanuni za jinai za taifa. Sheria hiyo inaeleza kwa uwazi vitendo vinavyochukuliwa kuwa vya uhaini, ikiwa ni pamoja na kumtishia rais, kujaribu kupindua serikali au kujihusisha na aina za vurugu za kisiasa na uasi ambao unaweza kuyumbisha serikali. Alieleza kuwa uhaini hauainishwi tu kuwa ni kosa kubwa, bali pia unabeba baadhi ya adhabu kali zaidi nchini. Kulingana naye, muundo wa sheria umebuniwa kwa njia ambayo inafanya iwe changamoto hasa kwa washtakiwa kusafiri, jambo ambalo limechochea ukosoaji kutoka kwa wasomi wa sheria na watetezi wa haki za binadamu. Maendeleo ya chumba cha mahakama yalimwagika haraka katika mazungumzo mapana ya umma. Kwa wananchi wengi, waangalizi na wadau wa kisiasa, kesi hiyo si suala la kisheria tu, bali ni taarifa ya kisiasa. Inasisitiza uhusiano uliopo kati ya serikali na mmoja wa wakosoaji wake wa sauti, TunduLissu. Hata hivyo, TunduLissu ambaye ametumia miaka yake mingi kupinga sera za serikali na kukabiliana waziwazi na masuala ya rushwa, utawala bora na haki za kiraia, anajikuta kwa mara nyingine tena katikati ya vita vinavyovuka ukumbi wa mahakama na kugusa mustakabali wa kujieleza kwa demokrasia humo nchini. Wakosoaji wa serikali wanasema kuwa mashtaka ya uhaini kwa TunduLissu yanachochewa tu kisiasa. Wanashikilia kuwa shutuma hizo hazina ushahidi wa kuaminika na zinawakilisha jaribio la kunyamazisha ushawishi wa TunduLissu kabla ya mzunguko ujao wa kisiasa au uchaguzi. Kwa mtazamo wao, kesi hiyo inaakisi mkakati mpana unaolenga kudhoofisha vyama vya upinzani na kutuma onyo kwa sauti pinzani katika wigo la kisiasa. Kwa upande mwingine, wafuasi wa serikali wanasisitiza kuwa hakuna mtu yoyote, bila kujali wadhifa wake au msimamo wake wa kisiasa, anapaswa kuepushwa na haki ikiwa vitendo vyao vinahatarisha taifa. Kwao, kesi ni madai ya lazima ya jukumu la serikali kulinda utulivu na utaratibu. Dau hilo linaongezwa zaidi na historia binafsi ya TunduLissu. Mnamo mwaka wa 2017 alinusurika jaribio la mauaji ya kikatili baada ya kupigwa risasi mara nyingi nje ya makazi yake ya bunge na washambuliaji wasiojulikana. Shambulio hilo lilimlazimisha uhamishoni kwa miaka kadhaa. Wakati huo akawa ishara ya kimataifa ya ujasiri na upinzani wa kisiasa. Alirejea Tanzania mwishoni mwa mwaka wa 2022 akilakiwa na wafuasi wanaomuona kama kinara wa upinzani dhidi ya kile wanachoeleza kuwa mazingira ya kisiasa yanazidi kuwa ya kimabavu. Kuishi kwake uhamishoni na kurejea kwake hatimaye kumemfanya kuwa sio mtu wa kisiasa tu, bali pia ishara ya upinzani. Historia hii inatoa uzito zaidi kwa kesi inayoendelea. Kwa wafuasi wa TunduLissu, kesi ya uhaini ni sura nyingine katika kampeni ya muda mrefu ya kukandamiza maisha yake ya kisiasa. Wanasema kuwa shutuma hizo hazitokani na ukweli, bali ni kutaka kugeuza ushawishi wake unaokuwa na haiba. Wafuasi hao wanasisitiza kuwa serikali inaweza kupoteza uaminifu ndani na nje ya nchi ikiwa kesi hiyo itachukuliwa kuwa chombo cha mateso ya kisiasa Badala ya mchakato halali wa kisheria. Wakati huo huo, kesi hiyo inavutia sana mashirika ya haki za binadamu ndani ya Tanzania na kimataifa. Wafuatiliaji wa mambo wanabainisha kuwa matokeo hayo sio tu yatamgusa TunduLissu binafsi, bali pia yatatoa ujumbe mzito kuhusu hali ya demokrasia na utawala wa sheria nchini Tanzania. Mchakato wa kisheria unafuatiliwa kwa karibu ili kutathmini kama unashikilia kanuni za haki, uwazi na haki kwa ujumla, au kama unakuwa chombo cha siasa katika mazingira ambayo tayari yamegawanyika. Wakati kesi ikiendelea, nchi inajikuta iko njia panda. Kwa upande mmoja, kuna wajibu wa kikatiba kulinda uadilifu wa dola dhidi ya vitisho kwa uongozi na utulivu wake. Kwa upande mwingine, kuna wajibu muhimu vilevile wa kulinda uhuru wa kisiasa, kuhakikisha kesi za haki na kuzuia matumizi mabaya ya sheria ili kufikia malengo ya kisiasa. Usawa huu maridadi kati ya usalama wa kitaifa na uhuru wa kisiasa unafafanua ugumu wa kesi hiyo. Hali ya umma inabaki kugawanyika. Katika maeneo ya mijini kama vile Dar es Salaam na Dodoma, mijadala kuhusu kesi hiyo inatawala mijadala ya kisiasa, huku watu wakihoji kama mfumo wa haki wa Tanzania utainuka juu ya siasa au utakubali shinikizo. Tanzania inapokaribia mzunguko mwingine wa uchaguzi, matokeo ya kesi hiyo yanakuwa wazi zaidi. Endapo mashtaka yatadumu, upinzani utapoteza mmoja wa viongozi wake mashuhuri katika wakati muhimu. Iwapo kesi hiyo itayumba, inaweza kutia moyo sauti za upinzani na kuibua maswali kuhusu motisha ya upande wa mashtaka. Vyovyote vile, kesi hiyo tayari imeunda upya hali ya kisiasa na kuweka mahakama, watendaji wakuu na upinzani chini ya uangalizi mkali pamoja na serikali. Hatimaye, kesi ya uhaini inayomkabili TunduLissu inawakilisha zaidi ya kesi mahakamani. Ni kioo kinachoakisi mivutano na migongano ndani ya safari ya kidemokrasia ya Tanzania. Kwa wengi, swali la kweli si tu kwamba TunduLissu ana hatia au hana hatia, bali ni iwapo nchi inaweza kuwadhihirishia raia wake na dunia nzima kwamba haki inatendeka kwa haki, kwamba tofauti za kisiasa haziharibiwi jinai na kwamba taasisi za dola zinatumikia wananchi badala ya maslahi finyu au binafsi. Kesi hiyo inaendelea huku taifa likishusha pumzi, huku kila maendeleo yakibeba madhara makubwa kwa mustakabali wa demokrasia, haki na uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Mapambano ya mahakamani yanapoendelea na mabishano yakiendelea, inazidi kudhihirika kuwa kesi hii haihusu tu mtu mmoja, mhusika mmoja au seti moja ya madai. Inahusu aina ya taifa ambalo Tanzania inataka kuwa. Shitaka la uhaini kwa TunduLissu ni zito linaloweza kuwekwa mabegani mwa raia yoyote, achilia mbali kiongozi kama huyu wa upinzani. Na wakati malipo kama haya yanapoingiliana na siasa, TunduLissu, kesi hii ni ya kibinafsi sana, ni mwendelezo wa mapambano ambayo yalianza muda mrefu kabla ya kupigwa risasi ya kwanza kwake mnamo mwaka 2017, muda mrefu kabla ya kwenda uhamishoni na muda mrefu kabla ya kurudi kusimama pamoja na wafuasi wake humu nchini. Ni pambano kuhusu iwapo sauti yake na kwa kuongezea sauti za mamilioni ya watu wanaoamini katika jambo lake itanyamazishwa kupitia vyombo vya sheria. Wafuasi wake, huu ni wakati mwafaka si kwake tu bali kwa mustakabali wa ushindani wa siasa nchini Tanzania. Kwa serikali, jaribio hili linawakilisha fursa na mtihani mkubwa. Ni fursa ya kuonyesha kwamba utawala wa sheria unaweza kutumika hata katika kesi nyeti zaidi bila woga au upendeleo, lakini pia ni mtihani wa uadilifu iwapo haki itatekelezwa kwa njia ya kuliunganisha taifa au kuligawanya zaidi. Kila uamuzi, kila ushuhuda mahakamani, kila uamuzi utaangalizwa kwa kuchunguzwa zaidi na raia na jumuiya ya kimataifa vilevile.